Mbunge wa viti Maalum Lathifah Chande amesema pamoja na Tanzania kubarikiwa kijiografia kwa kuwa na bandari, utaratibu mbovu wa uendeshaji umechangia kwa kiasi kikubwa kushuka kwa mapato. Akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa mwaka wa fedha 2017/18 pamoja na suala la bandari, amesema hakubaliani na mikakati ya kulifufua shirika la ndege ATC kwa uamuzi wa kununua ndege.
Shehena zinazopita katika bandari zetu zinaendelea kushuka na zimeshuka kutoka asilimia 5.2 mwaka 2014 2015 hadi kufika asilimia 0.1. Hii ni ishara mbaya sana kwa mapato ya nchi yetu, kwa sababu maana yake ni kwamba mapato ya bandari yanaendelea kushuka. Hadi kufikia March 2017, takwimu za TRA zinaonyesha kwamba mapato yaliyotokana na forodha ikiwemo na bandari ni trilioni 4.3. Sasa kama kusingekuwa na upungufu wa shehena katika bandari, maana yake haya mapato yangeongezeka. Sasa ukiangalia bajeti nzima mwaka 2016 2017 ni trilioni 29.54, lakini tumeendelea kushuhudia mapato ya bandari yanavyozidi kushuka kwa kasi. Sasa je, tutaweza vipi kuboresha vyanzo vyetu vya mapato kwa usimamizi mbovu kama huu? Naungana mkono na juhudi zilizotumika katika kufufua shirika hili la ndege la ATCL, lakini siungi mkono jinsi ya njia zinazotumiwa na serikali katika kusimamia shirika hili la ndege. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo ni kwa sababu serikali kitendo cha kununua ndege kwa gharama ya bilioni 500 na kuikodisha hizi ndege kwa shirika la ATCL, naona ni kitu ambacho ni kibaya kwetu sisi kama taifa ambalo kwa sasa hivi uchumi wetu uko dhaifu na budget ime underperform. Kwa nini tumeshindwa kuendelea na mfumo? Kwa nini tumeshindwa kuendelea na mfumo wa Public Private Partnership PPPP, ambapo wenzetu wa Kenya tukiangalia Kenya Airways asilimia 29.7 ni zinamilikiwa za shares zinamilikiwa na serikali ya Kenya, huku asilimia 26.8 zinamilikiwa na shirika la ndege la KLM. Na pia vile vile wamejiingiza katika soko la mitaji, soko la hisa la Dar es Salaam, Uganda na Nairobi, ambako umma nao umeweza kumiliki hizo share nyingine zilizobaki. Kwa nini ishindikane kwetu sisi? Tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuprioritize na sio kununua ndege, kwa sababu tungeweza kuendelea na huu mfumo wa PPPP, japo tulifanya vibaya. Hii sio maana yake ni kwamba tuachane kabisa na huu mfumo. Kwa hiyo ili swala la serikali kununua ndege kwa gharama hizo za bilioni 500 kwangu mimi naona sio sahihi, kwa sababu tuna mambo mengi. Vijijini maji hamna, madawa hamna katika sekta ya afya, elimu pia sio haijaboreshwa kwa kiwango kile ambacho inavyotakiwa, lakini tunaenda kuhangaika na kwenye kununua hizi ndege. Kwa hiyo napenda kupata majibu juu ya serikali kwa nini wameshindwa kuendelea na huu mfumo wa PPP.